Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau KuSubscribe, Kulike, Comment na Kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Edward Songo, na kuna sehemu ambapo Dani ulikuwa malizia malizia hapo kwa Edward Songo, tusilaze damu, kwamba anakuja kufanya nini kwenye ligi. Tunategemea atafanya maajabu, maana jamaa anaweza akaja hivi hivi kama utani utani hivi akachukua kiatu kwenye ligi kuu. Edward Songo, kuna kitu nikukatisha hapo Dani, kama utakumbuka tuanzie pale pale.
So far tumpongeze kwanza Edward Songo jinsi kufanya, kwa sababu nakuwa mfungaji mara mbili. Msimu wa mwaka jana amefunga goli mengi akimzidi Hamisi Tambwe ambaye alikuwa katika kikosi cha Singida Big Stars, lakini kabla ya kuwa Singida Big Stars ilikuwa yes, kwa sababu maana yake kabla hapo maana yake kutoka hapo ndio ikaja Singida Big Stars.
Sasa alikuwa DTB.
Hasa unakuwa mfungaji bora mara mbili katika championship, maana yake inaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo umeweza kujiandaa, maana yake ni bora zaidi ya wengine. Lakini sasa turudi kwenye uhalisia kwamba ushindani ambao wanauonyesha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na ushindani ambao upo kwenye championship, my brother, ni vitu viwili tofauti kabisa. Leo hii kuna uwezekano kuweza kumuona kwamba Edward Songo ni mtu ambaye ni bora zaidi kwenye championship, lakini kama akiweza kupanda kama ambavyo JKT ameweza kupanda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kuna uwezekano asiweze kufua dafu mbele ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu inategemea kwamba aina ya watu ambao wanaomzunguka Edward Songo, je, wana uwezo wa kumlisha mipira? Kwa sababu yeye asili yake yeye ni forward, anategemea kuweza kulisha na watu ambao watakuwa wanamzunguka. Maana yake tunazungumzia nambari 10, tunazungumzia winga 7, winga 11, kiungo cha ushambuliaji, kiungo cha ukabaji. Hao ni watu ambao sasa ndio ambao wanamtengeneza Edward Songo aweze kuonekana kwamba ni bora zaidi ya washambuliaji wengine. Ukitoka katika eneo hilo, hao watu ambao tunazungumzia ambao wanakuzunguka, je, wana uwezo wa kuweza kukulisha? Wana uwezo wa kuweza kufanya bato kwa bato na wachezaji wa timu pinzani kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Kwa mfano, tuchukulie labda leo hii JKT anacheza mechi yake ya kwanza, labda anacheza na Singida Big Stars, timu ambayo tayari yenyewe imeshaonekana kwamba ni bora zaidi. Leo unaenda kucheza, halafu kikosi chako kikawa hakina quality ya wachezaji, lakini pia hakina wachezaji ambao wanaweza kufanya battle to battle na wachezaji wa Singida Big Stars. Kwa hiyo maana yake ni kwamba usitegemee kuweza kumuona Edward Songo akiweza kufanya, labda kama kuna uwezo binafsi, kwa sababu tunasema kwamba wakati mwingine kocha anaweza akafanya kwenye eneo lake, kwamba akiwa katika uwanja wa mazoezi kunaweza akaweza kutoa maelekezo ya kutosha jinsi ambavyo wachezaji watakaweza kucheza, lakini anapoingia katika swala la uwanjani, of course maelekezo ya kocha yatakuwa yameshamalizika. Kinachofanyika sasa, yale maelekezo ambayo ulikuwa unayafanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, uende ukafanyia sasa ni practical ndani ya uwanja wa mechi husika. Hasa kama ikitokea labda JKT wakawa na bench bora la ufundi, sawa, wakawa na bench bora la ufundi, zungumzia kocha au management nzima ya klabu ya JKT, tutegemee kwamba kuna uwezekano wakaweza kufanya vizuri, lakini ubora wa benchi la ufundi tunatafsiri kwa kuweza kuwa na watu ambao wanaisaidia benchi la ufundi kuweza kufanya vizuri. Maana yake kuna uwezekano ukawa na benchi bora la ufundi, lakini ndani ya pichi kikosi kinakuhukumu. Yaani ndani ya pichi kikosi kinakuhukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hautakuwa na aina ya wachezaji ambao wanaweza kulifanya benchi la ufundi kuwa bora. Ndio maana leo tunazungumzia kwamba kuna benchi bora la ufundi la klabu ya Yanga, lakini pia kuna benchi bora klabu ya Simba. Hawa ubora wa benchi la ufundi inatokana na kwamba wanapata matokeo ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja, na kwenye pia wanafanya vizuri. Sasa JKT, ili kuhakikisha kwamba Edward Songo aendelee kuwa vizuri, aendelee kung'ara, maana yake ni lazima waweze kumboreshea watu ambao wanaweza kumfanya awe bora. Maana yake sasa winga 7 na 11, lakini pia kiungo cha ukabaji, kiungo cha ushambuliaji, hawa ni watu ambao sasa wataweza kumfanya Edward Songo aendelee kuonekana vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini bila ya kufanya hivyo, maana yake kuna uwezekano Edward Songo tusiweze kumuona kwenye ligi kuu akiweza kufanya vizuri, kwa sababu kuja ukiangalia ni mara ngapi ambao watu wanaweza kupanda kutoka kwenye championship wanaingia kwenye ligi kuu. Mwisho wa siku wanapoingia kwenye ligi kuu ni watu ambao wamekuwa hawafui dafu. Wale ambao wana uzoefu wa mchuano kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ambao mara nyingi wanachukua ufungaji bora, mara nyingi ndio ambao wanakuwa wafungaji kwa magoli mengi. Linapokuja swala la watu ambao wanatokea huku inakuwa changamoto. Changamoto ya kwanza ni kwamba ushindani wa ligi kuu na ushindani wa championship, my brother, ni vitu viwili tofauti kabisa. Leo hii ligi yetu tunazungumzia kwamba ipo kwenye ubora.
Kwenye renki ya CAF tunazungumzia kwamba kwenye renki ya CAF zile timu nani zile ligi bora Afrika tuko watano. Halafu leo hii umchukue JKT umpeleke kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo kwenye renki ya CAF iko ya tano kwa ubora wa ligi barani Afrika. Halafu uje umpeleke hivyo hivyo jinsi ambavyo alivyoweza kufanya kwenye championship. Kuna uwezekano mabrothers wasiweze kumuona JKT akiweza kufanya vizuri, na kuna uwezekano mkubwa kabisa usiweze kumuona Edward Sonko akiweza kufanya vizuri. Performance ya timu, ufungaji wa Edward Sonko inategemea na kwamba watu ambao watakaweza kumzunguka kwenye klabu ya JKT na klabu ya JKT, ili kwamba Edward Sonko aendelee kung'ara kuwa mfungaji mzuri, ni lazima sasa aweze kufanya uchaguzi sahihi kwa kuweza kusajili watu ambao ni sahihi, ambao wataweza kumsaidia Edward Sonko katika kuendeleza moto wako ambaye ameweza kuonyesha kwenye championship hadi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Inawezekana kama mipango ya timu wakiweza kufanya usajili katika maeneo ambayo yameonekana kwamba yana dosari hata kwenye championship, na kuna uwezekano mkubwa Edward Sonko tukaendelea kumuona kwamba akiendelea kuwasha moto wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023-24.
Kwa hiyo jamaa anaweza akafanya kitu.
Yani inategemea maandalizi ya timu husika. Yani hapa pointi kuu ni kwamba kuna uwezekano wakafanya vizuri, wao wamejiandaaje?
Wamejiandaaje?
Wao wamejiandaaje? Maandalizi inategemea kwamba usajili upoje, kwa sababu kuna uwezekano unapanda kutoka championship unaingia ligi kuu, halafu ndani ya uongozi wa JKT ukawa hauna fungu la kuweza kufanya usajili. Sawa. Sasa manake kama hauna fungu la kuweza kufanya usajili, usitegemee kuweza kuleta ushindani wa hali ya juu kwenye ligi kuu Tanzania bara, na usitegemee kwamba Edward Sonko ataendelea kuwa bora kama ambavyo amekuwa bora kwenye championship, kwa sababu inategemea kwamba kikosi kinachomzunguka ama wachezaji ambao wanamzunguka Sonko ndio ambao wanamlisha. Leo tunazungumza kwamba Fiston Kalala Mayele of course ni bora zaidi, ndio hatukatae, kwa sababu tukiangalia aina ya watu ambao wanamzunguka wanamfanya Fiston Kalala Mayele awe bora zaidi. Leo tunazungumza wakina Jimbaleke ni mafighters, wakina Moses Phiri wako vizuri. Moses Phiri hawezi kuwa mzuri pasipokuwa na watu ambao wanaomzunguka, maana yake pasipokuwa na Chama, Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin, Kanuti, Pape Ousmane Sakho, Kibu Dennis.
Na kina Chama nyuma.
Hawa ni watu ambao sasa wanawatengeneza. Kuna uwezekano Kibu Dennis asiweze kuonekana, lakini anaonekana pale ambapo anaposaidia timu kuweza kupata matokeo, aidha kwa kutengeneza pasi ya mwisho kwa forward ama kwa kuweza kuchangia mchango wote kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Sasa JKT, ili kwamba tumfanye Edward Sonko awe bora zaidi, ni lazima tuweze kumuongezea watu ambao wana ukomavu wa ligi kuu, sio tu ukomavu, wawe na quality ya kuichezea JKT na kuhakikisha kwamba JKT inasumbua kwenye ligi kuu, lakini pia kuhakikisha kwamba Edward Sonko ule moto ambao ametoka nao kwenye championship aendelee kuonyesha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama asipofanya hivyo, my brother, nikwambia kabisa kwamba kuna uwezekano Edward Sonko yule ambaye ameonyesha kiwango kizuri kwenye championship huko asiweze kuonyesha ule moto ambao ameweza kuonyesha huko.
Championship. Sawa. Tumevuka hapo, tushavuka hapo. Tulikuwa tunamwangalia Edward Songo na maajabu yake ya championship, mwamba kweli kweli, mfungaji bora misimu miwili mfululizo, anaitwa Edward Songo, huyu ni mwamba kweli kweli. Tuko naye kwenye ligi kuu soka Tanzania bara sasa. Yetu macho, atafanya nini? Atafanya nini kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, ardhi tukufu hii, hasa kwenye NBC Premier League? Anakuja kubata na Fiston Kalala Mayele, anabata na wengine wengi ambao watasajiliwa, anakuja kubata na kina Prince Mpumelelo Dube. Atafanya nini? Anakuja kukutana na kina Nondo kule nyuma, anakutana na kina Onyango, kina nani, kama watasalia inakuwa ni baraa yani, patashika nguo kuchanika.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.